Subscribe Mwananchi Digital.
Mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo Yohana Sintoo kumsimamisha kazi ya afisa mazingira Alfred Njigite kutokana na kushindwa kusimamia usafi na kusababisha kukithiri kwa uchafu katika soko la kwa Sadala wilayani humo. Mbali na hilo, mkuu huyo pia ametoa siku 5 kwa mkurugenzi kuhakikisha takataka zote zilizopo katika soko la Sadala zinaondolewa ili kuwezesha wafanyabiashara kufanya kazi katika mazingira ya usafi na salama. Sabaya ametoa maagizo hayo baada ya kufika katika soko hilo na wafanyabiashara kulalamikia kukithiri kwa uchafu, hali ambayo imekuwa ikihatarisha usalama wa afya zao pamoja na walaji.
Kwa hiyo ninawaombea radhi watumishi hawa, lakini mkurugenzi, sikiliza leo, tukitoka hapa ofisini hapa leo, kesho asubuhi nenda kamsimamishe kazi afisa mazingira wa wilaya. Umeelewa jamani? Ili ajue wajibu wake. Hii hali nataka nikwambie mbele ya wananchi hao. Hii hali tuliyoikuta hapa ina afadhali mara 100 kuliko ukikuta wakati kuna mvua. Na haiwezekani jambo moja mkurugenzi nikawaambia mara 10. Haiwezekani. Ninyi nani? Dasi hapa nimeshamtuma na timu yake. Na mnajua wewe mkurugenzi, mnanijua mimi ni mtu nimenyooka, nitawaambia this is nonsense. Hii ni mambo ya kipuuzi tunawafanyia wananchi. Mimi
Sabaya ameongeza kuwa serikali imetoa shilingi milioni 22 kwa ajili ya ukarabati wa soko hilo, ambapo pia alitaka migogoro ya wafanyabiashara ikiwemo ya tozo na kodi kushughulikiwa kwa busara na hekima na kupiga marufuku mgambo kuwapiga wananchi katika soko hilo.
tumeleta shilingi milioni 22 ya kufanya ukarabati kwenye soko hili. Hata hayo mtendaji, unajua? Sema ukweli, unajua? Hujui. Hujui. Hata wewe nimekuuliza hapa ukaniambia sijasikia vizuri mkurugenzi. Sasa fedha za umma zimekuwa matambiko, mnaficha ficha au mnataka muibe? Na nataka niwahakikishie siku 3 mpaka wiki ukarabati utaanza hapa. Siku 3 mpaka wiki.
Awali wakitoa malalamiko yao kwa mkuu huyo wa wilaya, baadhi ya wafanyabiashara wamesema soko hilo limekuwa kama eneo la dampo na wakati wa mvua hali huwa mbaya zaidi, jambo ambalo limekuwa likihatarisha usalama wa afya zao. Soko la kwa Sadala ambalo ni miongoni mwa masoko matano yaliyopo katika wilaya Hai mkoani Kilimanjaro limekuwa likipokea wafanyabiashara 1500 hadi 2000 kwa siku moja ya soko, ambapo siku ya soko ni Jumanne na Jumamosi.
Subscribe Mwananchi Digital.